Bwana, swali langu ninalijenga katika hoja ya kwanza kwamba kwa mtu ambaye ameokoka kuuza sigara, kuuza pombe, yani kumiliki baa ama kumiliki kasino ni dhambi ama sio dhambi? Na vipi usalama wake wa kwenda mbinguni kama yeye ndio atakuwa anajihusisha na uuzaji wa sigara, lakini vile vile pia anajihusisha na uuzaji wa pombe? Ulizungumza hivi karibuni, nafikiri tulikufuatilia katika mitandao yako ya kijamii, kwa tukasema tulirejea hilo pia kwa faida pana ya Watanzania na hata wasio Watanzania.
Okay.
Ni dhambi kwa mtumishi wa Bwana kuuza pombe? Na vipi kama atakuwa anauza, usalama wake? Maanake ana kizazi ambacho kinazaliwa, hawa ndio wanatakiwa waingie kwenye product kueneza. Limekaaje hilo kwako?
Okay.
Naam.
Sawa. Nafikiri swali hili linakuja baada ya kuwa nimepata na mimi swali.
Ndio.
Unajua mwandishi wa habari wakati fulani anakubana kutokana na yale unayozungumza.
Naam.
Na kila unavyozidi kuzungumza anazidi kupata maswali.
Maswali.
Kwa hiyo na mimi mpaka niliamua kusema kwamba kuuza sigara mtu aliyeokoka sio dhambi. Kuuza pombe labda sio dhambi. Ni kutokana na mimi nimebanwa pia na mimi na swali na muumini ambaye ananifuata, unaona. Kuna muumini mmoja, mwanangu wa kiroho ana supermarket Masaki. So katika ile supermarket yake miaka yote hajawahi kuniambia. So anauza kama unavyojua supermarket na kila kitu. Na ni supermarket kubwa kabisa. Lakini mle kwenye supermarket kuna vitu vyote na pombe pia ipo. Na sigara pia zipo, wanaingia wazungu wananunua, Waafrika wanaingia wananunua hivyo. Kwa siku moja akanifuata Jumamosi, huwa naona watu, akanifuata asubuhi. Akaniambia, baba, mimi hili limekaaje? Mimi nauza sigara, nauza na pombe, pombe nyingine pombe kali zile zenye bei na kadhalika, na zina faida sana, unaona bwana. Sasa mimi nikampa majibu, nikamwambia wewe ukiokoka alafu ukawa rais, utakubali hautokubali? Akanambia nitakubali kuwa rais. Nikamwambia ukikubali kuwa rais wa Tanzania utaruhusu pombe ziuzwe au hautoruhusu? Akaniangalia kama unavyoniangalia. Nikamwambia ukiwa rais wa Tanzania utaruhusu sigara ziendelee kuvutwa? Kwa sababu sio kwamba pombe hazipo, zipo. Yaani ni wewe kuruhusu kwamba ziendelee kuwepo. Na sigara sio kwamba wewe ndio utaruhusu ziingie, yaani zishaingia tayari, watu wanavuta. Je, utaendelea kuruhusu sigara zifanyaje ziuzwe ukiwa kama rais uliyeokoka? Akaniangalia hivi, nikamwambia wewe kama rais mlokole, umeshakuwa mlokole, yani ni Mkristo umeokoka, unaenda mbinguni, lakini Mungu amekupa neema, umekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utaruhusu disco watu waendelee kuruka mikwanja, mitungi mishisha elele selemale? Utaendelea watu wakaimba hayo maneno kule, na unajua kabisa kule watu wanaenda kule wanazini, watu wanaenda kule wanafanya vitu vya ajabu. Wewe ni rais sasa, utaruhusu hayo mambo yaendelee? Akaniangalia kama unavyoniangalia. Kwa hiyo brother, katika wokovu kuna kitu kinaitwa kind level of understanding. Level of understanding, hizi aina za uelewa wa mambo zinakufanya wewe kufahamu kipi kinafaa, kipi hakifai. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan huwa anapenda kumtumia kwa sababu ni mmoja wa marais ninawapenda sana. Alikwenda juzi kati hapa Roma, si ndio? Akakutana na kiongozi mkubwa wa Roma, kavaa na misaraba, kazungukwa na misaraba. Watu wakazungumza, hey, angalia amepewa sijui zawadi gani ile, yule kafiri imeenda hivyo. Yule ni kiongozi wa nchi, huwezi kumtenganisha. Yaani kuna vitu level of understanding inakupa uelewa kwamba ukishafika level hii kuna vitu lazima huwezi kuvikwepa, kwa sababu sisi hatuishi peke yetu duniani kwamba sisi ni walokole tunaishi peke yetu. Ni sisi tumeokoka, lakini wako wengine ambao ni ndugu zetu kwenye familia wanakunywa pombe. Kwa mfano mimi, waume wenzangu wanakunywa. Tukienda Moshi kwenye misiba, kwenye furaha, wanaweka vitu vyao wao wanakunywa. Mimi nakunywa zangu juisi. Siwezi kusema bwana wewe ni mume mwenzangu sasa unakunywa pombe ufai, si ndio? Sitaki kukaa na wewe. Hapana. Wewe unatakiwa uangalie namna gani ya kumvuta yule amfahamu Mungu kama jinsi wewe unavyomfahamu na sio kumtenga. Sasa Mlokole amekuwa rais, anafanyaje hapo? Ataruhusu sigara ziuzwe? Ataruhusu pombe ziendelee kuuzwa? Kwa hiyo mimi nikaona majibu ya kumpa, uza. Uza kwa sababu okay, nikasema mwingine anasema unawaambia watu unaruhusu sasa watu wauze sigara. Mbona uambii wauze bange? Bange haijaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Sigara imeruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Pombe imeruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Biashara na wokovu, labda tupate muda wa kutosha wa kufundishana kati ya biashara na kitu wokovu. Kwa sababu Daudi alikuwa mfalme katika nchi ndani ya Biblia, brother. Ndio maana leo sisi katika generation yetu hatuna viongozi wa ngazi ya juu. Komando nani, mwanajeshi wa kawaida level ya uelewa wake haiwezi kuwa sawa na mwanajeshi CDF. Uelewa wa CDF na uelewa wa mwanajeshi wa kawaida ni vitu hivi viwili tofauti. Sasa sisi watumishi wa Mungu, Mungu aliyetupa uelewa wa level ya uelewa wa mambo, inabidi uelewa huu tuushushe chini mpaka kwa muumini wa kawaida kumweleza haya mambo jinsi yanavyokwenda. Otherwise haya tutawaachia watu dunia. Ndio maana sisi hatuna mikutano mikubwa. Angalia wenzetu wanavyofanya, hatuna mambo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo tumejitenga sana kwamba hiki hakifai, hakifai, hakifai. Sasa kinafaa kwa nani? Muumini wangu mwingine akanifuata akaniuliza, baba, nafanya kazi kiwanda cha pombe, niache? Nikamwambia unakunywa? Aambia sinywi. Unalewaga? Ah, silewi. Unaonja? Akaambia baba, sipo kwenye kitengo cha kuonja, upo tu kwenye mashine. Nikamwambia endelea na kazi. Mpaka leo anaendelea na kazi. Sasa hayo ndio majibu yangu ya IPM. Inawezekana nikawakwaza Wakristo wenzangu, lakini wanisamee, maybe sijaokoka vizuri au bado sijaiva katika maandiko, lakini wanasema usimpe maandiko wanasema usimpe mtu kileo, sio? Lakini kileo sio pombe peke yake. Hata soda ni kileo. Hata soda ni kileo kikubwa. Yale ambayo Mungu ametuzuia tusiyafanye, hatuyafanyi. Lakini biashara na wokovu ni vitu hivi viwili tofauti. Ndio maana mwanajeshi mwingine akaniuliza, baba, kuua mi, ananiambia kabisa, baba, mimi nimeua, na nafasi gani kwa Mungu? Na ameokoka na ni mwanangu kabisa wa kiroho, yuko mipakani huko analinda Tanzania. Nikamwambia umeua wangapi? Ananiambia baba, kama umeua kama 7. Nikamwambia wachache hao. Sasa imagine mtumishi nasema wachache, you know? Lakini kwa mwingine nasema huyu kweli jamaa chizi huyu. Yaani mtu auwe afu anaona kawaida. Ameuawa nani? Ameuawa jambazi. Ameuawa gaidi. Yule ni mwanajeshi anailinda Tanzania. Tanzania hailindwi kwa maombi peke yake. Tanzania inalindwa kwa mujibu wa sheria, si ndio? Na majeshi yaliyopo, salama wa taifa, TAKUKURU, magereza, immigration, polisi, na vyombo vya ulinzi na usalama vilivyopo katika taifa. Kwa hiyo yule mtu sasa ana nafasi gani kwa Mungu? Ameua, ni mwanajeshi wa Tanzania ila ameua. Ila ameua, amemuua raia? Hapana. Amemuua mhalifu, gaidi anayetaka kuivamia Tanzania na kuleta vurugu. Mimi jibu langu kwake ni nini? Akija mwingine huwa haraka. Ili Tanzania iwe salama, tuendelee kuabudu. Kwa hiyo ni uelewa tu. Level of understanding inabidi tu watumishi wa Mungu tufundishwe, tuweze kuelewa, tuipeleke kwa jamii ili tuweze kuchambua yanayofaa na yasiyofaa. Ilikuja corona hapa, si ndio? Ile sanitizer ni nini ile? Pombe ile, pombe ile watumishi. Tulipaka hadi tunataka tunywe. Tulikutubia pombe. Level of understanding. Aina tu ya uelewa wa mambo. Tukicomplicate mambo hatutafika.
Ukiwa hapo, kwenye ile karamu ya Yesu kuna wakati kulikuwa na sherehe.
Yes.
Vinywaji viliisha. Maanake kuna mvinyo, kuna kileo, sijui kuna pombe. Sasa kuna watu ambao wanasema Yesu pale alitengeneza pombe na watu wakanywa ile iliyo njema. Kimtizamo wako pale Yesu alifanya nini? Maanake wale waliokunywa walisifia kwanza kinywaji cha kwanza, lakini yule mheshimiwa akaleta chenye quality zaidi ya, je, alileta juice ama alileta hicho ambacho labda wewe ambacho unakizungumza ndugu yetu? Ndio.
Unajua, anasema nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Na Yesu alipokwenda kwenye sherehe, kuna vitu ambavyo alivizingatia.
Kitu cha kwanza alichokizingatia Yesu, alijua hapa kuna watu wa aina zote kwenye sherehe. Kuna watu wanaokunywa na kuna watu wasiokunywa. Alizingatia hivyo vitu muhimu alivyozingatia. Hii ni sherehe. Je, sherehe hii ina watu wote wameokoka? Hapana. Kuna watu wanakunywa, kuna watu hawanywi. Sasa tukianza kuchambua na kulainisha vitu kwamba sasa mwingine anakuambia ile pale ilikuwa ni divai laini, mwingine anakuambia yalikuwa ni matunda ya mzaituni, yalikuwa ni malaini. Basi na mimi nitawaambia waumini wangu, kunywa waini sio dhambi, kunyweni waini laini. Si laini. Unaona bwana? Kwa hiyo lazima ifike hatua tuyachambue maandiko, sawa, tujue hiki kinafaa, hiki hakifai. Tusipindishe maandiko. Yesu aliibadilisha. Watu walikuwa wanakunywa pale waini, si ndio? Kama watu walikuwa wanakunywa waini, waini ni nini sasa? Mtumishi wa Mungu, waini ni nini? Tusipindishe maneno. Ile ni pombe, ko iwe chungu. Mnacheka. Iwe nyepesi, waini ni waini. Yaani definition, yani uwezo ukasema soda hii soda, yani useme iwe na sukari. Siku hizi kuna soda ambazo zina sukari, nyingine hazina sukari. Definition ya soda ni hii moja. Soda ni soda. Sasa nani, hebu niambie ni andiko gani linapima kwamba ile hii ilikuwa inalewesha, hii haieleweshi?
Anasema ile iliyo njema.
Iliyo njema. Sasa iliyo njema kwa mlevi ni ipi? Sio nyepesi, ni ile ngumu. Unaona bwana, hizi zenye majina magumu magumu hizi. So mimi IPM kwa uelewa wangu, Yesu alijua hapa kuna watu wa aina zote. Kuna watu wanaokunywa, kuna watu wasiokunywa. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya, sitaki kuiharibu sherehe. Na nafikiri kwa ndafuta tu, unajua Yesu bwana na mambo fulani vya kutaka yaani uwepo wake ujulikane una nguvu zaidi. Kwa nini atengeneze bora zaidi kuliko ile ya kwanza? Na ile ya kwanza aliyokuwa anakunywa ilikuwa ni juisi ile? Haikuwa juisi. Ilikuwa ni wine. Kwa nini hii ya pili aongeze ubora zaidi? Lengo ni sherehe yao ifanyeje? Iende. Je, wote walikunywa? Hapana. Je, yeye alikunywa? Hapana. Wako waliokunywa, wako wasiokunywa. Kwa hiyo usituharibie sherehe kwa sababu wewe hunywi, kwa sababu wewe hunywi basi unataka watu wote wasinywe. Hapana. Ni sherehe ya siku moja, sherehe sio milele. Sherehe ni siku hii moja. Kwa aliona harusi na alialikwa sio yake. Wewe mlokole sasa unaweza ukaandaa sherehe yako unavyotaka wewe, lakini ukienda kwenye sherehe za watu usilazimishe kwa sababu wewe hunywi na wengine wasinywe. Hivyo.
Kuna swala la kiti cha moto au kiti moto, wengine wanasema kiti mwendo. Wakati na kufuatilia hivi karibuni kuna kitu ulizungumza pia kama sikosei kuhusiana na mnyama nguruwe kwamba ni haramu ama si haramu, na sisi Wakristo tumetofautiana pia. Wapo ambao wanapiga vizuri kitimoto na ndizi, lakini pia wapo ambao hawapigi kitimoto kwa sababu ni haramu. Lakini kama sikosei vizuri, wewe ulisema hauli wewe. Kama nimekunukuu vibaya basi utanisaisha. Sasa tunataka tusikie kwa faida ya Watanzania ama dunia nzima kwa hiki ambacho wanakifuatilia. Huyu nguruwe kimtizamo wako ni haramu ama si haramu?
Hapana, sio haramu. Kaka, nguruwe haramu? Nguruwe sio haramu. Alafu nikwambie tu kitu ambacho labda kwa faida ya watazamaji wetu wanatufuatilia dunia nzima. Hakuna nyama yenye thamani kama nguruwe. Na hakuna mnyama anayeliwa zaidi kama nguruwe. Lakini wanasema limatakuluna ma la tafaluna. Yaani watu wanazungumza kitu wasichoweza kukitekeleza. Kabura maktan inda Allahi an takulu ma la tafaluna. Nguruwe kaka analiwa kuliko mnyama yoyote. Mdudu. Mdudu. Mimi mwenyewe nataka nianze kumla wiki hii, nijaribu.
Acha utatukaribisha hapa.
Yaani Mungu amuumbe ule mdudu afu useme aliwi kivipi? Ndio maana Wachina wamevuka mipaka, wale watu wanaenjoy dunia kweli. Wachina wamevuka mipaka, wanaenjoy dunia.
Sababu utaanza kunisomea masuala ya Walawi, sijui alikataza nini, sijui. Jamani, mimi Mtanzania, mimi sio Mlawi. Lakini ukiacha hivyo, Petro saitaka kuacha kula, si ndio? Nani alimkemea? Si Yesu alimkemea? Amba usipokula si mshirika pamoja nami. Petro anakemewa na nani?
Hivi yule alikuwa nguruwe?
Mnyama yule. Yule mnyama yule.
Prophet, wewe uligundua nguruwe sio haramu baada ya kuja kwenye Ukristo au tangu ukiwa Muislamu?
No, baada ya kuingia kwenye Ukristo. Kwenye Uislamu sijawahi kugusa kabisa. Yaani ile wal mashariq wal maghrib.
B, swali B hapo hapo. Upo uwezekano wa kula nguruwe usiingie mbinguni? Kwa sababu katika maandiko kuna verses zinazungumza kwamba walau nguruwe ziwa liwakalo moto nafikiri linawahusu. Yaani katika ule walamu tutoke sasa tuizungumzie mbingu, labda upo uwezekano kwamba ni kweli ukila nguruwe mbingu kwako wewe ni ngumu.
Si kweli. Unaingia mbinguni vizuri. Na nafikiri kila nguruwe unaingia mbinguni kwa haraka zaidi. Sababu zinazokufanya usiingie mbinguni zipo. La kwanza, kutomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Cha pili, kuacha yote Mwenyezi Mungu aliyoyaacha, aliyokataza na kufuata yote ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Ishi na watu kwa upendo, penda watu wote bila kuwabagua, fuata amri za Mungu, utaiona mbingu. Yeah. Lakini kula mdudu, mdudu anatakiwa aliwe kwa haraka sana. Ana ladha yake yule. Yeah. Na ndio nakwambia wiki hii na mimi nataka nimtafute tafute roast nijaribu litaendaje, lakini kuingia mbinguni unaingia. Yes.
Ni haki kwa yani imekaaje kwa mwanamume kuwa na mwanamke mmoja? Wakati ukiangalia katika maandiko wapo baadhi ya mitume ambao walikuwa na mwanamke zaidi ya mmoja, tena walikuwa wanaonekana na nguvu za Mungu kweli kweli. Lakini katika hivi karibuni tunaona kwamba mwanamke ni mmoja na wakati wa Yesu ule. Wewe unalitizamaje kwako? Kwa sababu wanasema mwanamke mmoja pia atoshelezi kwa mwanamume mmoja. Sisi tumeumbwa kama wafalme na wafalme wetu zamani walikuwa ni daraja kubwa, wana select. Unatizamaje?
Sasa nguvu zenyewe sasa hivi za kuungauka hizi. Nataka wanawake wawili, nguvu zenyewe za kuungaunga, mara unga sijui wa Kongo, mara sijui wenye Mkongo, mara sijui hii inaita sijui nini, wanatembeza hii alkasusu mujarabu, mara unajibusti busti ndo kaka apande. Nguvu zenyewe za kiume hatuna, nataka wanawake wawili wa nini sasa?
Kiimani?
Kiimani tafuta mwanamke mmoja tu bro. Hivi vitu vingine ni tamaa tu za kimwili bros. Huwezi kupenda wanawake wawili. Mwanamke lazima umpende. Ukiona mtu anakuambia anapenda wanawake wawili watatu, ni tamaa za dunia tu. Mwanamke unampenda huyu mmoja, moyo haujaumbia kuumba vitu viwili. Sijasema uweze kukaa na wanawake wanne watano, una uwezo wa kuishi nao hata 10, lakini katika hao 10 utampenda huyu mmoja.
Kuhusu safari ya kwenda mbinguni, wewe umejaliwa kipato na una afya bora, na kuna wanawake kama vile tuseme aliopewa wanawake wawili nani? Alitumikia wa kwanza akapewa Yakobo, alafu baada ya miaka mingine akapewa mwingine pia.
Akapewa, alianza Lea alafu akafuata Rebeka.
Kiimani vipi kwamba wewe una misuli yote, yani umekamilika kila kitu, Sasa umependa watu wawili ambao unaweza kuwahudumia. Mbinguni utaenda ama hawataenda mbinguni kwa sababu umeoa wanawake wawili?
Kitu kilichopo pale ni kwamba yule hakuwa wake wawili, yule alidanganywa, alidanganywa mwanamke ambaye anampenda yeye, akapewa mtu ambaye hampendi yeye. Na hilo ndo tatizo kubwa katika kizazi chetu. Katika maisha ya brother, tafuta mwanamke unayempenda. Usitafute vitu vinavyokuvutia ili kuishi na mwanamke. Ukitafuta mwanamke unayempenda utaishi kwa amani katika dunia. Jamaa hakumpenda Lea, alimpenda Raheli. Kwa hiyo alikuwa anaishi na mtu ambaye afanyaje? Hampendi. Lea akajaribu kuzaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne. Na hapa kuna funzo kwamba kumzalia mwanaume watoto wengi sio chanzo cha kupendwa. Sababu kama kupendwa jamaa angemuonea huruma. Da dada, mbona katotoa hivi? Watoto 6 katotoa. Akamchukua na mfanyakazi wake pia amzalie, lengo amkamate, imeshindikana. Kwa hiyo jamaa yeye alikuwa anampenda Raheli na mwisho wa siku akampata sasa yule mtu anayefanyaje? Anayempenda. Kwa hiyo wahubiri tusipotoshe mambo ya wake wawili, sijui watatu, mbona yule alifanya. Kuna mengine yalitumika kama makosa. Kuna mengine yalitumika kama mafunzo. Kwa mfano Ibrahim baba yetu wa imani, si ndio? Alizaa na mjakazi. Lakini unaona mziki uliotokea kitabu cha Mwanzo. Matatizo yaliyotokea katika familia ya Ibrahimu. Yote haya tunaonesha kwamba rizika na uliye naye. Mtoto wa mtu ni wa mtu tu, huwezi kumfanyia chochote kile. Akaridhika. Baadaye Mungu akaingilia kati kwa sababu hayakuwa maagizo ya Mungu, yalikuwa ni maagizo yao.
Sara ndo alimfuata mume wake, ambaye bana, baby sikiliza, tunakufa sisi, wakuturithi hakuna, peleka moto. Ibrahimu naye aliposikia mambo ya moto, kaingia akapeleka moto. Dada akapata mimba. Nini kilichotokea? Maandiko yanasema akaanza kuumiza moyo wa Sara, mwanamke yule yule. Na mimi hapa nataka niwaeleze tu ukweli, wanawake wana roho ngumu sana. Ni mwanamke yupi anaweza kumruhusu mume wake akazae? Mwanaume yupi anaweza kumruhusu mke wake akazae na mwanaume mwingine kisa hana mtoto? Lakini mwanamke kwa mara ya kwanza alifanya ujasiri wa kumruhusu mume wake alale na mwanamke mwingine, lengo mtoto apatikane. Akapatikana. Alipopatikana, mwanamke yule akaanza kumuumiza Sara. Akamtesa, akamtesa Sara, akawa analia usiku na mchana. Nini kilichotokea? Mungu akaingilia kati, akamwambia Ibrahimu, muondoe mwanamke katika nyumba. Nitambarikia huko, lakini hapa simtaki. Kisha akambariki Sara mtoto ambaye anaitwa Isaac. So mwanamke mmoja, Mungu ameumba moyo wa mwanaume kupenda mwanamke huyu mmoja. Tunamsingizia Suleimani. Mwisho wa siku alifanya nini?
Ubatili mtupu.
Akasema yote haya ni ubatili. Peleka moto unavyoweza, lakini mwisho wa siku utajutia tu. Kwa hiyo na washauri wanaume wote duniani, tafuta mwanamke mmoja, wewe kama mwanaume unayempenda uishi naye, na wewe kama ni mwanamke tafuta mwanaume ambaye unajua huyu atanipenda, then maisha yatakaa vizuri.
Kuna swala moja la umaskini na utajiri. Wakati nakufuatilia pia kuna siku ulizungumza kwamba sadaka ya damu. Unafikiri hii labda inaweza ikawa ni chanzo kwa walokole wengi kuwa masikini, hawawi matajiri? Yaani kuna siri gani katika utajiri na umaskini? Maana kuna watu wanapambana mzee, lakini hawatoboi.
Sasa ukizungumza kanuni za mafanikio wanakupinga, lakini huu ndio ukweli. Unaelewa vizuri? Mimi sipendi umaskini. 50 Cent, Snoop Dogg na wasanii wengine walifanya tamasha mwaka juzi. Kiingilio ilikuwa ni milioni 100. Uwanja ulijaa kabla ya mchana. Mziki uliofungwa pale uliweka, yani nilikuwa naangalia YouTube, umefungwa siku 6. Yani siku 6 mziki yani vyombo vinafanyaje? Vinafungwa siku 6. Yani yamekuja maroli, nenda tu YouTube pale angalia. Yamekuja maroli zaidi ya 10 yanashusha vyuma tu. Tunatamani watumishi wa Mungu, wokovu huu uende mbali. Imagine mtu kama Moses Kulola angekuwa na promo. Ingia kwenye makanisa ya kiroho, hata kamera hakuna. Watu wako tu tunampata hapa. Wako na kisimu cha Vivo, tunampata hapa baba, tunampata zoom zoom zoom. Ndio anaruka live. Yani mtu anaruka live hata umuoni mhubiri anaitwa nani, unavuta hivi sura. Hata kamera hatuna, viti hatuna, makanisa hatuna, vyombo ni vibovu, tunaishi maisha ya umasikini. Watu wa Mungu, mbona wokovu sio hivi? Anasema atukuzwe Mungu Baba kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Sasa tutoke katika ulimwengu wa roho tuje katika ulimwengu wa mwili. Nenda kwenye makanisa ya kiroho uone watu walivyo hoi. Watu wanatembea peku, watu wanatembea na miguu, wenye magari wanahesabika. Inatia aibu. Wokovu sio maskini. Injili ingeenda mbali kama tungekuwa tunawafundisha waumini wetu kanuni za kufanikiwa, kanuni za kutajirika. Lakini leo angalia watu wa dunia sasa, show inavyofanyika. Sisi huku hakuna, tunanena kwa lugha tu. Je, kunena kwa lugha sawa, mbinguni tutafika, tutafika tumechoka. Alafu Yesu atuambia, vipi mbona hamkuenjoy nyie? Petro alimuuliza Yesu, nimekufuata nitapata nini? Kasome maandiko. Petro, so mimi IPM, Petro mtume mwaminifu, shujaa mwenye kuthubutu kutembea juu ya maji, akamwambia Bwana, tumekufuata tutapata nini? Akamwambia 100% duniani, mbinguni uzima wa milele. 100% maana yake nini? 100% zetu ni nini? Nyumba hatuna, pakulala hatuna, shuhuda zetu ni za ajabu tu. Mtumishi wa Mungu, namshukuru Mungu kwa kweli, Mungu amenitendea pale nyumbani tunapokaa tuko kama 82 hivi tumepanga 82, si hostel hiyo jamani. Namshukuru Mungu baba mwenye nyumba, kwa kweli amenipa nafasi, Mungu amenitendea, nimepata kibali na kusanya luku kwa wapangaji wenzangu wote 2000 2000. Ndio shuhuda zetu hizo za ajabu ajabu. Baba, baada ya maombi natoka tu nje hivi nikakutana na 2000. Jina la Bwana libarikiwe. Kweli baba una upako. Ndio shuhuda zetu hizo. Lakini leo hii kama Wakristo, kama walokole wa Pentekoste, tungekuwa tunazingatia mambo ya uchumi ya 100% duniani, unafikiri injili ingekuwa wapi? Wokovu ungekuwa wapi? Ungekuwa mbali sana. Lakini tumedharau, tunasema mambo ya mafanikio hayo ni mambo ya dunia, sisi tuna focus na wokovu. Mambo yanazidi kuwa magumu. Hatuna channel kubwa duniani.
Hatuna TV kubwa duniani. Hatuna connection kubwa duniani kwamba mtumishi wa Mungu hivi na hivi atafanya kitu fulani. Hatuna promo. Angalia ule upendo, imani, upendo, miujiza alivyokuja hapa. Nani hakujua kama kuna kitu kinafanyika sehemu fulani? Hela imemwagika. Mtu anaweka bilioni 2 hizo hapo, injili, kazi ya Mungu iende. Nimefanya tu kama mkutano kangu pale Tegeta, bajeti nakuja eti milioni 100. Kadogo tu. Sasa milioni 100 jamani ndio mkutano wa nje. Mtu anakuja wa jukwaa anakuambia jukwaa milioni 20. Anakuja wa muziki, unamfuata Majizo, Majizo akuchekei wewe, anakuambia bwana ngoma hii hapa, mzigo huu hapa, mwaga hela. Sasa hivi vyote vyetu tutaendaje? Mtume Paulo anasema nalihubiri injili na fedha zangu mwenyewe. Sisi tunafanya nini? Tuamke walokole. Wokovu sio mgumu kiasi hicho. Lazima tuenjoy hapa duniani na mbinguni tufanyaje? Tuende. Inapendeza kumhubiria injili mtu. Inapendeza kumhubiria injili mtu unashuka kwenye Range Rover Sport. Na Bwana asifiwe, amina. Mtumishi wa Mungu ambia yani anajua rohoni. So unafika pale huko peko ambia Bwana anaweza yote. Ukigeuka unaondoka sasa jamani nimechanganyikiwa. Yani unaenda kumhubiria mtu ambaye yeye ana kila kitu, afu wewe huna kila kitu. Tunamdhalilisha Yesu wetu. Tunamfedhehesha Yesu wetu. Yesu wetu hayuko hivyo, mtumishi wa Mungu. Yes.
Na mtumishi wa Mungu, naamini unaona mambo mengi sana yanayoendelea na haikuwa hivyo hapo mwanzo wakati wa wazee wetu, na kinachoendelea hakipendezi, na kuna ambao wanaumia na ni kama wazee wamenyamaza. Sasa tunaopata nafasi ya kuzungumza nao, naamini wanakusikiliza na wanakufuatilia pia wengine. Nini ambacho unaweza ukawaambia wazee ambao wanayo nguvu, wanao ushawishi, wanao uelewa mkubwa? Kwa nini wamenyamaza? Nini ambacho unaweza kuwaambia kwa haya yanayoendelea? Kwa sababu yanayoendelea sio madogo, ni makubwa, yanatisha, yanasikitisha, yanadhalilisha na kumhuzunisha Kristo. Na inawezekana pia ndo maana tunapitia nyakati ngumu sana kama kanisa. Nini ambacho unaweza kuwaambia wazee? Baadhi ya wazee umewataja, wakina Bishop Sylvester Gamanywa, wakina Askofu Kakobe, umemtaja mtumishi wa Mungu Fernandez na wengine wengi. Nini ambacho unaweza kuwaambia?
Mimi ambacho naweza nikuambia kwanza ni washukuru na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Unajua hawa ndio walikuwa ma real model wetu zamani. Ndio ambao tumeanza huduma tunawaona wao. Tumefika tu juu sasa na umaarufu na viela vili vitatu tumekengeuka. Na ndio maana mimi IPM huwa siamini sana katika baba wa kiroho kutoka nje ya nchi. Sababu tunao wazee hapa Tanzania ambao wamefanya vizuri katika industry ya gospel na ila vizuri. Ushauri wangu kwao watukusanye tu. Kwa mfano kama mimi IPM, mimi sina kiburi na sitaki kuwa na kiburi. Nikiitwa na mtumishi wa Mungu yoyote, niko tayari kuja. Watukusanye, watuweke chini, watuambie no. Alafu kutokea hapo kama tutakengeuka basi tukengeuke hali ya kuwa walituambia no au walituambia yes. Mimi naamini itakuwa njema. Yaani kabisa waandae popote pale hapo ambapo wanataka kuandaa, watuite mitume, manabii, wainjilisti, sababu wale ni baba zetu wa kiroho, hatuwezi kuwadharau. Mimi siwezi kuitwa na Gamanywa nikasema kesho, hata kama nimekata tiketi ya ndege nitaiharibike tu, nitaenda kumsikiliza mzee. Nikiitwa na Kakobe siwezi kusema Kakobe ananitia nini mimi, hapana. Hapana. Nikiitwa na mtume siwezi kusema kwamba oh hivi inakuwaje, hapana. Ndaenda kuwasikiliza. Kwa hiyo mimi nawashauri wazee wangu hao waandae siku wao kama wazazi kuongea na sisi watoto, hata kama hawatowasikiliza wote, wapo sisi tunaweza kusikiliza kwamba IPM nilikusikia 1 2 3 ile sio sawa, ni hivi. Naambia sawa, mimi niko tayari kujirekebisha. Yaani mimi niko tayari kuonywa. Mimi napenda kuonywa. Sitaki kuamini kwamba ninachokiamini mimi hakitenguliwi. Hapana. Mimi ni mtumishi tu wa kawaida tu, bado wako watumishi wakubwa ambao walifanya vitu vikubwa duniani na wamepita, hata mimi nitapita. Kwa nini nisikubali kuonywa na wazee wangu kama hawa? Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwao, watukusanye, watuite, waandae eneo, watuite, tuje tukae chini, watuambie watoto wetu mienendo hii, je, ndio Biblia? Yatatuumiza, tunaweza tukaumia kwa watakayoongea, lakini mimi naamini 100% hata kama hawatasikia wote, lakini liko kundi ambalo litafanyaje? Litasikia. Na hilo kundi litakalosikia ndio linaweza likawa chachu ya kusimama na wao pia na kuwathamini. Mimi nilishai kuplan siku moja kuwaandaa waasisi wa Injili kama hao, kwamba tuwaandae hawa watu Tuwaweke sehemu fulani watutamkie hata maneno ya baraka. Lakini nilipingwa, hamna, hawaamini manabii, hawa wanatupinga, vitu kama hivyo. Lakini wako waliokubaliana na mimi katika swala kama hilo. Kwa mimi nawashauri tu wazee wangu, maaskofu, watuite kama watoto, watuweke chini. Jamani, sisi ni wazazi wenu, tumehubiri miaka yote, tumeisoma hii Biblia mnaoisoma nyinyi, si ndio? Kuna hiki, kuna hiki, punguzeni, si ndio? Msipigane katika hili, fanye tena, ndo wanatupa muongozo. Mimi naamini itakuwa jambo la baraka sana.
Hivi karibuni tulishuhudia mtume mmoja ama mchungaji mmoja kutoka maeneo fulani huko, alikuwa anazungumza hadharani kwamba yeye hajaitwa kuhubiri kukemea dhambi. Na nyinyi ni watumishi ambao tayari mna wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii, lakini makanisa yenu pia ina watu wengi. Tutoe jicho gani ama taswira gani kwamba kama mtumishi wa Mungu unasimama unawaambia wale watu, wewe kazi yako si kukemea dhambi? Hii ni nini? Ni ishara gani kwamba kama kweli wewe ni mchungaji ama mtume ama na nabii, alafu unawalisha wale washirika wako kwamba wewe hupaswi kuhubiri katika dhambi, badala yake unapaswa kuhubiri kuhusu uchumi tu, watu wapate uchumi. Je, uchumi wataenda nao mbinguni ama limekaaje hili kwako?
Nafikiri nimeona kama wahubiri wanne wamelizungumzia hilo.
Naam.
Kwa nafikiri nikae chini ya hao wahubiri ambao wamekwisha kuizungumzia. Yes, itakuwa vizuri. Huko tukisubiri hekima za wazee wetu watuite, twende tukakae chini watushauri.
Maanake mmoja wapo ni kiboko ya wachawi. Alisikika hivyo, yeye anazungumza kwamba hajaja kwa ajili ya kuhubiri dhambi, kukemea dhambi, badala yake amewaambia watu namna ya kupata mafanikio.
Kiboko ya wachawi iko chini ya Pentekoste. Kwa naamini wazee wetu wa Pentekoste wakituita, wakatuweka chini, wakatuelezea haya, wakatuonya, naamini atasikia na tutakuwa watu bora. Hata mimi naamini yako ambayo wazee wanayaona, maybe katika namna moja ama nyingine wanaweza wakayaona sio sawa. Mimi nikaona yako perfect, lakini wao wakaona sio sawa na wakanionya na kadhalika, mambo yakaenda vizuri kabisa. Yes.
Asante.
Nguruwe sio haramu. Alafu nikwambie tu kitu ambacho labda kwa faida ya watazamaji wetu wanatufuatilia dunia nzima. Hakuna nyama yenye thamani kama nguruwe, na hakuna mnyama anayeliwa zaidi kama nguruwe. Lakini wanasema limatakuluna ma la tafaluna, yani watu wanazungumza kitu wasichoweza kukitekeleza. Kabura maktan inda Allahi an takulu ma la tafaluna. Nguruwe kaka analiwa kuliko mnyama yoyote. Mdudu. Mimi mwenyewe nataka nianze kumla wiki hii, nijaribu. Yaani Mungu amuumbe ule mdudu afu useme aliwi kivipi? Ndio maana Wachina wamevuka mipaka, wale watu wana enjoy dunia kweli. Wachina wamevuka mipaka, wana enjoy dunia. Sababu utaanza kunisomea masuala ya Walawi, sijui alikataza nini, sijui. Jamani, mimi Mtanzania, mimi sio Mlawi. Lakini ukiacha hivyo, Petro saita kuacha kula, si ndio? Nani alimkemea? Si Yesu alimkemea? Ambao usipokula si mshirika pamoja nami. Petro anakemewa na nani?
Hivi yule alikuwa nguruwe?
Mnyama yule. Yule mnyama yule.
Prophet, wewe uligundua nguruwe sio haramu baada ya kuja kwenye Ukristo au tangu ukiwa Muislamu?
No, baada ya kuingia kwenye Ukristo. Kwenye Uislamu sijawahi kugusa kabisa. Yaani ile wal mashariq wal maghrib.
B, swali B hapo. Upo uwezekano wa kula nguruwe usiingie mbinguni? Kwa sababu katika maandiko kuna vesi zinazungumza kwamba walau nguruwe ziwa liwakalo moto lakini linawahusu. Yaani katika ule walamu tutoke sasa tuizungumzie mbingu, labda upo uwezekano kwamba ni kweli ukila nguruwe mbingu kwako wewe ni
Si kweli. Unaingia mbinguni vizuri. Na nafikiri kila nguruwe unaingia mbinguni kwa haraka zaidi. Sababu zinazokufanya usiingie mbinguni zipo. La kwanza, kutomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Cha pili, kuacha yote Mwenyezi Mungu aliyoyaacha, aliyokataza na kufuata yote ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Ishi na watu kwa upendo, penda watu wote bila kuwabagua, fuata amri za Mungu, utaiona mbingu. Yeah. Lakini kula mdudu, mdudu anatakiwa aliwe kwa haraka sana. Ana ladha yake yule. Yeah. Na ndio nikamwambia wiki hii na mimi nataka nimtafute, tafute roast nijaribu litaendaje, lakini kuingia mbinguni unaingia. Yes.